Wateja wa huduma ya umeme kutoka katika maeneo mbalimbali mkoani Ruvuma wametakiwa kutoa maoni na changamoto zinazowakabili katika upatikanaji wa umeme ili ziweze kutatuliwa kwa wakati. Wito huo umetolewa na afisa uhusiano wa huduma kwa wateja wa shirika la umeme nchini Allan Njilo katika mikutano ya hadhara ya kusikiliza kero na kuzitatua katika kata za wilaya ya Mbinga mkoani Ruvuma.
Katika kijiji chetu cha Kilindi kwa lengo la kusikiliza kero za umeme na kuzitatua papo hapo. Na tumekuja mahususi kwa sababu tunaona kata Matili iko mbali sana na wilaya ya Mbinga KITANESCO. Kwa hiyo tumeona tuwafuate huku tusikilize watu wenye changamoto mbalimbali ambazo ni za muda mrefu tuweze kuzitatua, alafu mwisho wa siku upate huduma iliyo bora. Tuleta hapa leo, tutakaa hapa kwa muda wa masaa 3 ili tuweze kusikiliza kero ya mtu mmoja mmoja. Kutakuwa kuna zile za jumla, mtu atasimama atauliza maswali ya jumla, lakini kuna yule ana kero yake moja. Leo unakuta nyumbani kwake ndo kuna shida, ama ana shida fulani hajapata control number ya kulipia, labda anataka kujua taratibu za kufungiwa umeme, anataka kujua nini, badala ya kwenda Mbinga mjini, basi sisi tumewafuata hapa ili tuweze kuwasikiliza na kutatua changamoto hii.
Wananchi wa kata ya Matili wilayani Mbinga mkoani Ruvuma wameiomba serikali kupitia Wizara ya Nishati na Madini kuendelea na kasi ya usambazaji wa umeme vijijini ili wananchi wengi waendelee kunufaika na nishati hiyo. Wananchi hao wakizungumza kwenye mikutano ya hadhara ambayo imeratibiwa na dawati la mahusiano na huduma wa wateja wa shirika la umeme TANESCO mkoani Ruvuma walikuwa na haya ya kusema.
Mimi nashukuru sana Rais wetu Samia na kwa shughuli hizo. Shida kubwa umeme uende vijijini, na huku vijijini tayari umeshafika. Sisi hapa tuna transformer mbili tu, ukiangalia sekondari Benaya tunayo haujaingia umeme. Unapogeuka upande mwingine ambao sisi tunapakana na kijiji jirani cha barabara, kutoka transformer hii iliyobaki na pana kilomita 2 tu kumaliza kitongoji cha Muhiwila, tunahitaji umeme. Na wastani ukiangalia ofisi ya kijiji pale hatuna umeme, huko kama ninavyosema sekondari hatuna umeme, na kuna taasisi nyingine pale ya dini, kanisa halina umeme. Naomba ifanyike inavyowezekana ili tuweze kupata umeme. Pongeza sana naibu waziri wetu huyu Yudis kwa kazi. Mimi nampongeza sana naibu waziri mkuu pamoja na naibu waziri wa nishati na madini ambaye wanachapa kazi vizuri. Tunaomba watufanyie vizuri zaidi na waendelee, Mungu awabariki, kazi iende vizuri sana. Asante sana.
Jina naitwa Filibeta Matai Ndonde, ni mkazi wa kijiji cha Kilindi, kitongoji cha Kilindi Juu. Kwanza napenda kumshukuru Rais wetu kwa kutuletea umeme katika kata yetu ya Matili, na tunamshukuru meneja wa umeme kwa kutuletea huku. Kwa hiyo ninachoomba mimi katika mtaa wangu, kwanza kiujumla, nianze na mimi mwenyekiti wa kitongoji kwa mtaa wangu, yani nyumba ninayo nyumbani kwangu sina umeme. Kwa hiyo naomba msaada huo, alafu naomba umeme uenee katika kijiji hiki chote na kata yetu ya Matili yote iwe na umeme.
Kwa majina naitwa Leonard Adam Mwingila, mimi ni mwenyekiti wa kitongoji cha Muhiwele, kijiji cha Kilindi. Kwanza kabisa namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kuiongoza nchi hii mpaka ilipofikia. Kweli vijana wamepata ajira na wengi vijijini huko wamefurahia sana huduma hii ya umeme kufika vijijini. Pia huyu naibu waziri wa nishati kweli ameipambania sana wilaya yetu hii ya Mbinga, hususani vijiji hivi, kijiji hiki cha Kilindi, kata hii ya Matili, kwa kuweza kuleta hii nishati ya umeme, na kweli vijana wengi wamepata ajira ya viwanda hivi vidogo vidogo vya kuchomea mashine. Sasa hivi watu wanakula unga safi ambao unatengenezwa kwa nishati hii ya umeme.
Jina naitwa William Msafiri Mbwambo ambaye ndiye diwani wa kata hii ya Matili. Mimi kwa awali kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kupata nafasi ya nyie kuwapa kibali cha kuja kwenye kata yetu ya Matili ambapo leo nimetembelea kwenye kijiji changu cha Kilindi. Lakini kimoja kwa moja nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri ambayo anaifanya na namna anavyotujali sisi wana Matili hususan kwenye kijiji cha Kilindi. Iko miradi mingi tumeipata kupitia Mheshimiwa wetu Rais ambayo tumeweza kupata kwenye kata hii. Lakini kipekee sana niweze kumshukuru mbunge wetu wa vijana Mheshimiwa Judith ambaye yuko kwenye sekta yake ya nishati. Huyu mara nyingi na yeye tumemwona akipambana, lakini kwa namna ya pekee anaendelea kufuatilia vitongoji vile ambavyo vina umeme kwenye nchi nzima, lakini hususan pia kwenye kata yetu ya Matili kwenye kijiji cha Kilindi. Kipekee tumepata umeme katika vitongoji vichache sana. Mimi kwenye kata zima nina vitongoji 34. Lakini ukija kufuatilia vitongoji ambavyo vimepata hata robo bado havijapita robo. Ni zaidi ya robo tatu bado havijapata. Lakini kwenye kijiji cha Kilindi kile kitongoji ambacho cha Muhila ambacho ni kina sekondari ambayo ni sekondari ya Benaya, lakini ofisi ya kijiji, lakini pia kuna makanisa mawili yako kule. Wale bado hawajapata umeme na watu ni wengi sana. Kwa hiyo niombe tu tukipata nafasi, tukipata nafuu wa hela, basi tunaomba angalau serikali mtukumbuke kupitia hizo taasisi ambazo ziko kwenye kitongoji cha Muhila. Viko vitongoji vingine vya Limboni, viko kitongoji cha Kihulungi, lakini viko vitongoji vingine vya Kilindi Kati na vyenyewe bado havijaweza kupata umeme. Tunaomba ikiwapendeza basi angalau na wao kwenye sera ya nchi kwamba awamu ijayo basi tu wanaweza kuingia kwenye vitongoji, basi tunaomba na vitongoji vyetu hivyo viweze kukumbukwa kusudi watu wetu waendelee kupata unafuu wa kazi, kwa sababu vijana watakuwa wanajiajiri katika mambo mbalimbali. Tunapopata umeme, vijana wanakuwa na kazi nyingi wanazozifanya. Kuna wa kuchomea, lakini kuna wa kubani nyimbo na kadhalika. Kwa hiyo mara nyingi vijana watakuwa hawana muda wa kuzura mitaani.